Juzi na jana nimemwona mtoto wa mzee Kilomolo akiwa anavuta bangi. Shule haendi, anaishia kule bondeni kwa wavuvi, na jioni huwa namuona anapendelea kwenda kule kwa wadada wanaojiuza. Yule mtoto namuonea huruma sana, atapata maradhi yule kijana. Ila siwezi kwenda kumwambia mzee Kilomolo kuhusu mwenendo wa mtoto wake, maana najua tunaweza gombana bure. Kila mtu akomae tu na ulezi wa watoto wake. Hapana mzee Mwarabadu, ni lazima tumuokoe yule kijana. Sisi ni wazazi na hawa wote ni watoto wetu. Kumbuka mtoto wa mwenzio ni wako. Hebu fikiria siku moja mtoto wa mzee Kilomolo akiamua kumuoa binti yako utafanyaje? Ni lazima kuelimisha na kuwatunza vijana wetu hawa. Hawa wote ni watoto wetu. Lazima wazee tuungane na tushirikiane katika kusaidia kukuza vijana wetu kwenye maadili mema.